Katika kipindi chote cha mwezi wa Desemba, huku akieleza kuwa ni kwa sababu ya usalama wa umma. Akizungumza wakati wa sherehe za siku ya Jamhuri katika shule ya msingi ya Kandege eneo la Rachuonyo Magharibi, Lilan amesema kuwa mikusanyiko hiyo imekuwa maeneo ambayo imekuwa maeneo ya kufanyika kwa shughuli haramu ikiwa ni pamoja na uuzaji wa pombe haramu na dawa za kulevya. Na ili kuhakikisha msimu wa sikukuu uko salama, kamishna huyo ametangaza kuwepo kwa doria za usalama zilizoimarishwa katika kaunti nzima. Aidha, amewaonya maafisa wa maeneo dhidi ya kuruhusu shughuli hizo.
Tutarudi ile nyakati za COVID, wakati tulikuwa tumekataa disco matanga, kwa sababu tumejua disco matanga wanauza bangi kule, wanauza chang'aa kule, wale wasichana wetu wadogo wale wa mashule, kuna dhambi inafanyiwa huko na watu wanajua. So wenzangu hapo, tafadhali, hiyo disco matanga tukipata inaendelea kwako, hiyo itatuletea hasira kidogo. Tumeeleza wenzetu katika idara ya usalama kwamba lazima tuhakikishe usalama wa kutosha kila sehemu. We've already mapped out all the areas. Kama kuna sehemu wananchi those places where our members of public will be frequenting, the town areas, sehemu za vijiji. So tafadhali mfahamu ya kwamba serikali imeweka mikakati ya usalama ambayo inatosha. Ile tu tunaomba ni kwamba tusherekee pia na utaratibu.
Na kwa mara